Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tuko hapa jioni ya leo sio kusherehekea, kuwachangilia vijana wawili waliopigana pingu za maisha. Yombo na Chibonge Mama Nyonzo.
Maskini.
Kiukweli Yombo kajipatia mke mzuri, hana gharama. Sasa utagharamia nini? Mtu katoka kwa ishanenepa kabisa. Utamlisha vidogo vidogo ili ufanye maendeleo. Kiukweli wanasema mkubwa jalala. Mimi nisingekuja kwenye kaharusi aka kaajabu ajabu. Lakini sasa vijana wamenitafuta na nimesahau kujitambulisha. Kaharusi kamenichanganya hadi jina sijajitambulisha. Naitwa MC Conchester Koko Ongeza John Shengiri, maarufu kama Mama Mawiji, bilionea wa Chiai. Ntara
Tunakula saa ngapi?
mama wa kukeep status. Na wasimamia watoto jioni ya leo kwa huruma tu. Kiukweli najua vyombo vya habari watatembeza hii picha kwamba bilionea amesimama mia kaharusi ka ajabu ajabu, lakini ni kwa vile vijana wamekubaliana, nitakachofanya mimi hii harusi itarudiwa. Nitatia pesa hapa kama na sponsor harusi kubwa kubwa za kina Nandy na Billnass, hao watoto wananishindaje?
Mama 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 huyo mama mama huyo mama mama yetu we.
Huyu ndo anayeolewa, mbona mna kelele? Anaolewa huyu mama.
Ngoja niwaulize, usiwe jeuri, mshatufanyia vitu vya ajabu, mtoto hataona anavyoangalia kwa huruma. Wacha nikuulize, uko tayari kurudia hii harusi nitie pesa?
Nipe hizo pesa, nitaolewa, nitaoa mwakani, nitarudia.
Utaolewa?
Binti yangu, niweke hela uvae shera la maana
Wachelewa.
Kwa kweli mama, maana hapa ninaganda kwa joto.
Kwa hiyo mbona ukuniambia chumbani kama hili shela linakubana, linakuwekea joto? Hmm? Tutakutana chumbani. Mama endelea. Leo chumbani.
tena. Hata usipomtisha umeshafunga naye pingu. Na ndio maana nasema hatusherehekei, lakini baada ya hapa tutasherehekea, si ndio jamani? Kwa leo mimi nasema sijui hata kama chakula chipo,
Eh, hamna chakula sana.
Kipo. Hamna chakula?
Bora sana niondoke.
siwezi kujua. Tulieni kwanza, niko hapa bilionea, niko hapa, tutaagiza take away nani, wapi ni wapi pana chakula kizuri?
KFC kama wana hela lakini.
Nipo hapa bilionea. Wageni wako wangapi? Atoche kijana, hesabu na wanje, ulizia na majirani wote ambao wanataka kushughulika jioni ya leo.
Mama mama huyo mama mama huyo mama mama huyo mama mama yetu we.
Washangilia hawa ndio wameshaoana, hawa wameshafunga pingu za maisha, sio pingu za muda.
Ah ah. Ah ah.
Ndio maana mimi naona bora nidumbukize hela
Huyu MC nikamtafuta.
Mm.
watoto waendelee kuishi.
Nikatafuta huyu MC.
Mm.
Nitamlamba kofi. Kaanza kunitolea maneno ya ajabu ajabu hapa. Eh?
Nimesikia sauti ya kufanyaje?
Eh? Mama, nitakulamba kofi wiki liende kule.
Wanataka kunilisha makofi. Kwa vile hujapika chakula, sasa wanataka utulishe wageni makofi.
Eh, kweli kama kelele.
Sasa ni hizo sasa.
Mbona utafuta wengine wakati naongea na wewe? Mbona utafuta backup?
Ndio nasema hivi, utulie. Umeshapinga kufanya pingu za maisha kijana, umeshamfunga binti wa watu pingu. Nitaiandaa iwe sherehe, tusherehekee.
Ulimuona kabla hujamuoa? Umwangalia hicho kichwa.
Hayakuhusu.
Muone kichwa kwanza. Usitumie hasira.
Nafikiri hatuna cha zaidi. Wageni waalikwa, kama nilivyosema, wewe mwenye miwani, wewe mwenye mawani,
Nilikwambia wewe utafuta hivi vya kufunika hivi mbele, ona mpaka wanaanza kunanilea fanya hivi.
Nakusikiliza.
toka nje, ulizia namba ya wageni ni wangapi, ulizia hata majirani, chukua chipaza sauti kama utapata, tuweze kupata namba, tutoe oda KFC.
Ah, sawa jamani.
Asanteni sana.
Shangwe sana kwa mama yetu. Mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo.
Usiwe na kiburi na kusaidia.
Haya, nenda kaita KFC weka hapa tule.
Kumbe na njaa.
Anaye na njaa.
Chakula. Aha.
Basi nenda kafanye hivyo. Sawa, kama nilivyoahidi kwamba hii harusi itarudiwa. Chakula leo mtakula na hawa vijana mtasherehekea. Binti yangu, usiwe na wasiwasi kabisa. Huyu ni kijana wangu, sema tu ni mjijeuri anavyofunika kichwa hichi.
Lakini kwa vile ameshaniita mimi nisimamie hichi kitu.
Honeymoon tunaenda wapi?
Tunaenda gambo je mpumbafu ni mkoza mba ya yani muna kata chakula muna mama katule katuchangia. Mama Sasa endelea.
Sasa.
Eti honeymoon ya mavi.
Sasa kama honeymoon nishaona mnataka kwenda kufanya ugomvi. Na watu mnachoendaga kuangalia honeymoon mimi huwa sielewi. Honeymoon watu wanaenda kuangalia wanyama, wanyama wanabaki majumbani. Honeymoon mapolisi kuna nguruwe kwenye mahoteli huko. Na nguruwe majumbani si wamo. Mnaenda kuangalia tembo na simba. Temboni si pale. Simba si Madale, Diamond yupo. Sisi tutafanya sherehe kubwa kabisa hapa hapa kwetu mtaani, tutatafuta sehemu nzuri tena tunasema tutaenda juu ya Tanzanite Bridge pale. Tutafanya utalii wa ndani kabisa, sherehe yetu itapigwa pale na itanyoka. Sawa? Haya. Jamani, na niliyemtuma kukusanya data za chakula, fanya hivyo haraka, haraka sana. Tutawanyike, wapumzike kidogo, tutaleta usafiri kuondoka kwenda kula chakula KFC.
Sawa sawa.
Asanteni sana.
Tumwaje baba.